Habari za muda huu mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana Aggrey Media kuweza kujipatia habari kemkem za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau zima pande zima za siasa. Basi sisi hapa tunapita nazo kama kodi yetu ya habari kuweza kuhabarisha wewe mtazamaji wangu Aggrey Media ambaye umeketi na kuweza kusubiri nini ambacho unaweza kujiuza katika siku ya leo. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, kusubscribe, kulike na comment, basi ndo mpango mzima sana kuweza kuwezesha YouTube yako pendwa Aggrey Media kuweza kukua, lakini pia wewe kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari ambayo inakujia muda wote katika siku za hapa duniani. Lakini moja kwa moja nikienda kwenye swala zima la entertainment, je, umewahi kujiuliza kuna wakati unafanya kazi lakini pia kuna mtu anaweza akakudidimiza au anakudidimiza kwa namna moja ama nyingine, ila kuna mmoja anakuja kujitokeza bwana, sababu inayopelekea kudidimizwa hivi inakuwa wewe unashindwa kupiga hatua. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho nimeweza kuandalia katika siku ya leo ambavyo kuna baadhi ya kumbi za starehe, baadhi ya tasnia za uchekeshaji wanadidimiza kwelikweli thamani yao na thamani yao kuonekana ndogo sana katika jamii ambayo inawazunguka. Wewe unajua unadhani ni kitu gani ambacho nimeweza kuandalia katika siku ya leo? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho kuweza kusimulia kile kitu ambacho nimeweza kuandaa katika siku ya leo. On to the next one, tunatua tena hapa TZ, tunaenda kukutana na stori kubwa ambayo inahusu wasanii wachekeshaji maarufu kama comedy ambao wanafanya vyema sana hivi sasa katika nyanda za mitandao ya kijamii, digital platform zote, ukiongelea masuala zima ya TikTok, lakini pia Instagram. Wao wamekuwa wakiteka hisia kwelikweli za mashabiki, wakinyakulia mashabiki na maarufu na umaarufu mkubwa sana kuhusiana na kile kazi ambazo wanazifanya. Ukimwongelea mtu kama Ndaro, lakini pia Steve Mweusi, Koi Mzungu, Shafi Brandi, lakini pia na wasanii kadha kadha akina Tex Dula, wanaweza kufanya vyema sana kwenye swala zima la komedi. Lakini kuna stori kubwa ambayo chawa maarufu lakini pia mtangazaji wa Wasafi Media Official Baba Levo ameweza kutusanua bwana kile ambacho kinaweza kapelekea tasnia hii ya uchekeshaji kuweza kushushwa na baadhi ya maeneo ambayo watu hao wanapeleka hadhira katika jamii. Lakini moja kwa moja Baba Levo ameweza kutusanua kitu kimoja, anakuambia wasanii wa comedy ya kuchekesha ba kiingilio ni bia. Hii itaua sana thamani ya comedy, chungeni thamani yenu. Basi unaweza kuona baadhi ya maeneo ambayo wanapeleka ujumbe katika jamii fulani au wachekeshaji, basi inakuwa inashusha sana thamani, hususan kwenye swala zima la kumbi za starehe, hususan ba bwana, wanawachukulia poa sana wachekeshaji bwana, eti kiingilio ni bia tu, ambayo mtu akinunua bia basi ile thamani ambayo anaipata, ile faida ambayo anaipata, basi wanawapa wachekeshaji. Kwa unaona ni thamani ndogo sana ambayo wanawapa watu maarufu wa wachekeshaji ambao wanaipata kwenye kumbi za starehe, hususan kwenye swala zima la baa ambao wanatumia kama bia kama ni kiingilio cha watu kuweza kuwatazama wachekeshaji. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuangalia kwa umakini sana, lakini pia wao pia wachekeshaji waunde uongozi ambao utaweza kuwapigania ili kuweza kupiga hatua kwa kile ambacho wanaipigania katika tasnia yao ya uchekeshaji, kwa sababu uchekeshaji kwa hivi sasa umepiga hatua sana. Ukiongelea Cheka Tu ambayo ipo chini ya Koi Mzungu imepiga hatua sana kuweza kuibua vipaji vya watu wengi sana ambao wanachekesha. Ukimwongelea mtu kama Leonard ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye stage akiweza kupanda pale basi mambo yanakuwa mazito sana. Lakini kuna wale wakongwe wenyewe wa comedy, ukiongelea mtu kama Bambo, lakini pia Joti, bila kusahau wakina Mtanga, lakini pia Mtanga, bila kusahau watu wengi sana ambao wanafanya swala zima la uchekeshaji, basi unaweza kuona wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuteka hisia, lakini pia kuweza kuburudisha jamii inayowazunguka. Lakini kwa upande wa kumbi za starehe, basi kama wakiweza kuunda uongozi wao mkubwa wa tasnia ya uchekeshaji, basi wataweza kuwapigania kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuleta thamani kubwa ya wasanii hao na kuweza kuthaminiwa na jamii ambayo inawazunguka, lakini pia kuthaminiwa na watu ambao wanawaita ili kuweza kusherehesha kwenye kumbi zao za starehe, hususan baa ambao wanashusha thamani sana wasanii wachekeshaji ambao wanatumia kama bia ni kama kigezo cha tiketi kuweza kuingia kuweza kuwatazama wao, lakini pia wao wanalipa kulingana na zile bia ambazo zikiuzwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri sana ambacho wanakutana nacho wachekeshaji, lakini wao wameona bora jitafutie platform nyingine ambayo itapatia faida. Ukiangalia TikTok, wachekeshaji wengi sana hapo TikTok ambao wanajipatia faida. Ukiongea mtu kama Joel Master, lakini pia Leonard, Tex Dula, Ndalo, wale wote wanafanya content zao kwenye digital platform hususan TikTok, ambao wanajipatia faida kubwa kwa sababu wanaona kwenye kumbi za starehe basi wapate faida kutokana na malipo kuwa madogo. Kwa hiyo wakiunda uongozi wao mkubwa tasnia ya uchekeshaji, basi itawasaidia ili kuweza kuondokana na hizi kasumba ambazo wanakutana nazo mara kwa mara. Mimi kwa leo bwana niweze kuishia hapa. Nimeweza kusanua mtazamaji wa Aggrey Media kile ambacho kinatokea katika tasnia ya uchekeshaji, lakini pia Baba Levo bwana kama kawaida anaga koo, basi ameweza kuwasanua bwana, kuweni makini, lakini pia chungeni thamani yenu wakati ambapo mnaenda kusherehesha, lakini pia angalieni malipo ambayo mnalipwa kama nyinyi wasanii wachekeshaji, kwa sababu wasanii wa Bongo Movie lakini pia wasanii wa Bongo Flava ni watu ambao wanathamini sana thamani yao ambao inazidi kukua, na hata ukiangalia maisha yao kidogo yameweza kupanda kweli kweli. Ila kwa wasanii wengine wachekeshaji wa nje ya nchi unaweza kuona wanapiga hatua sana. Ukimwongea mtu kama Eric Omondi ni mtu ambaye anapiga hatua na anathamini thamani yake, na ndio maana uweze kukuta anapiga show ndogo ndogo. Yeye ni mtu ambaye anapiga show kubwa, anachukua mkwanja, anapita zake kushoto. Kwa hiyo kwa hapa TZ basi wasanii wachekeshaji wanahitajika kuweza kuthamini thamani yao, lakini pia kujua thamani yao, lakini pia kuelewa biashara yao ipo wapi, lakini pia watapataje fedha ili kuweza kulingana na hali halisi ya msanii.